Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Kabla ya siku chache nimeelezea masala ya mtu kufunga sita na fadhila zake, isipokuwa kuna nukta moja ambayo baadhi ya ndugu zetu hawakufahamu, nao ni kuhusu mtu kulipa deni au kufunga sita ya Shawwal. Mimi nimeelezea kwamba wanavyoni wamesema ni bora kulipa deni ya Ramadhani kabla ya mtu hajafunga Shawwal, kwa sababu hii itakuwa juu ya dhima yako, na ukifa hii deni hii itakuandama mpaka ulipiwe. Na sita Shawwal ni sunna. Lakini vile vile wanavyoni wameeleza kwamba yafaa, japo ni masala ambayo kwamba yana khilafu ndani yake, lakini qaulul jamhur na ambayo kwamba aqrab ila sawab ni kwamba yafaa mtu kuchelewesha deni ya Ramadhani ikiwa ulikula kwa udhuru wa kisharia, kama ambao kwamba tunajua kwa baadhi ya watu labda mtu alikuwa udhuru ambao kwamba ni imma ni ugonjwa au dada zetu watu ambao kwamba wana masiku yao ambao kwamba huwapitia kila mwezi, huu ni udhuru wa kisharia. Kwa hivyo aweza mtu akachelewesha kulipa deni ya Ramadhani miezi mingine akafunga sita Shawwal, na hii qaul imepitishwa kama alivyosema Imamu Nawawi, kadhalika Ibn Hajar Al-Asqalani kwa hadithi ya Aisha radhiallahu anha ambayo asema Aisha, huwa na kuwa na deni ya Ramadhani huwa sipati kuilipa mpaka Shaaban, kwa sababu ya kushughulika na Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumkidhia haja zake. Na kwa nini Aisha aseme huwa analipa Shaabani? Kwa sababu imekuja riwaya nyingine Aisha aelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Shaaban alikuwa akifunga sana na yeye, kwa hivyo ndio akipata nafasi. Kwa hivyo maadamu udhuru ni wa kisheria, waweza ukachelewesha saumu ya deni ukafunga saumu ya sita. Isipokuwa kuna nukta moja pia ningeweza kueleza kwamba hufai kuchanganya baina ya saumu ya sita na deni kwa nia moja, au qadha Ramadhan, wataka kulipa Ramadhani kisha umechanganya juu ya hapo na saumu ya sita kwa nia moja. Wanavyoni wamekataza kwa sababu ibada ya tashriki alibadat katika swala hii ya sita na Ramadhani hapa hailiingii kama walivyoeleza. Kwa hivyo yajuz kwa wale ambao kwamba walikuwa wanashaka juu ya swala la mtu kuchelewesha deni mpaka miezi mingine na kufunga sita Shawwal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.